Leo nimeona mambo mawili mengine. Jambo moja ni kwamba aliyekuja kuchukua fedha baada ya kwaya ya bunge kuimba, alipoteremka kenda moja kwa moja kwa IGP, akatoa heshima zake akageuka. Kamuuliza spika, akanambia huyu ni polisi. Nikasema nidhamu ipo. La pili nililoliona, wabunge wote waliotoka kutunza hapa walipotoka moja kwa moja wamesalimia makamu mwenyekiti, katibu mkuu. Wabunge oye! Lakini kuna muda nikaona msongamano huko pale, nikajua wanamsalimu Mama Mariam Mwinyi, kumbe kuna Mary Chatanda. Kwa hiyo viti maalum walikuwa wanasokotana pale kusalimia. Mimi niwaombee kila la heri ndugu zangu. Mheshimiwa Spika, kazi mnayoitambua leo haitokani na nguvu zangu, uhodari na maarifa ya peke yangu, bali inatokana na uwepo wa mipango mbalimbali ya maendeleo ya nchi yetu na vile vile ilani ya uchaguzi ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ya mwaka 2020 hadi 2025. Maandiko hayo yanawasilisha matakwa ya maendeleo na ustawi wa wananchi wa Tanzania. Kufanikiwa huku kunakotambuliwa leo kunatokana na kutekelezwa kwa matakwa hayo ya wananchi kupitia mihimili yetu ya utawala, yani serikali, bunge na mahakama, tukipewa nguvu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kazi kubwa ilikuwa kwangu mimi ilikuwa ni kusimamia upatikanaji wa fedha, kuelekeza na kufuatilia utekelezaji wa shughuli za kiuchumi, kisiasa na kijamii, na vile vile kuhakikisha nchi iko salama na ina utulivu wa kisiasa. Mheshimiwa Spika,
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.